Yes, bwana Mike ya Mswahili leo iko na JOL Master Juma mwenye ujuma wake mjini. Bwana, mambo vipi?
Hatari. Hii kakaangu huyu. Niambie ndugu yangu.
Safi sana. Naona sasa hivi mmekuja na audition mpya inaitwa Cheka Tu Comedian Search. Ni kitu gani ambacho wewe umeona labda ama unahisi kwamba hawa jamaa wamefikiria na kuja na kitu kama hiki?
Issue ni kupata comedian wengi zaidi kwa sababu tutabakigi tu kuwa na kuna nani si nani nani, lakini kuna watu wengi kule mikoani wanatamani kuwa kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kwa hiyo hii ni fursa sasa ya kuwapata wengine, sio JOL Master, kuna wengine kule tuwe nao basi tuchangamke hivyo. Yani unajua comedian tukikaa wengi wengi hivi tunapo ndio mtu unaongeza una jokes nini, tunajadiliana vitu kama. Kwa hiyo tunataka tu tupate wengine tena. Bwana.
JOL Master alikuwa ni mtu mmoja alitoka, alikuwa Cheka Tu ndo imemkuza, lakini tukamwona alitoka Cheka Tu akaenda sehemu nyingine, lakini baadaye akarudi tena Cheka Tu. Hii moment ilikuwaje? Ni kwa nini uliamua kutoka Cheka Tu afu baadaye ukarudi?
Hilo swali ndugu yangu, turuke tu kwenye swali jingine.
Tulijibu kwanza hili afu tutaenda swali la pili.
Nilitoka tu, yani ni ndio hivyo vitu yani, kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu ilipangwa niwe Cheka Tu, nitoke Cheka Tu, nirudi Cheka Tu. Hicho mimi ndo nachokiamini. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi kwamba Mwenyezi Mungu alipanga nitoke nirudi nirudi tena. Yeah.
Kwa hiyo labda mwanzo, kwa sababu kuna kauli ambazo zinasemekana kwamba Cheka Tu kuna upigaji na ndio maana JOL Master aliamua kutoka na kina DEOGRATIUS wakaamua kuanzisha kundi lao na vitu kama hizo,
Sasa upigaji ni sijui yani hapo kwenye upigaji, japo ndio stories zinazozungumzwa. Lakini mimi kutoka ilikuwa yani issue ni kwamba tu yani bana mambo ya kutoka toka haya mambo yani bana kwamba kingine sasa tunarudi tu.
kwamba wewe na Deogratius,
Sasa mimi hiyo sitaki kuiongelea, nishaiongelea sana hapo, yani tuongee na vitu vingine sasa. Yani hao tukiwa tunaongelea
unajua ndugu zako wanakuona wewe ni snitch sana, kina DEOGRATIUS, kina Deo, na ndio maana hata wakaja na ile comedy yao wakaandika kwamba snitch sijui nini nini.
mimi fresh, mimi nafurahi kwa sababu unanipeleka. Ukiniandika mimi naongea hata mimi, kwani ile siku wameongea mimi Yuda, mimi niliongea, mimi sikuongea chochote. Wananitukana sana, wanaongea sana maneno mabaya kuhusu mimi. Yani ni bro. Ila mimi niseme ningekuwa na mimi basi ni mtu wa kuropoka, naenda kwenye mitandao, kwenye ma interview naanza kuongelea vibaya bwana sijui nini nini. Hatuwezi kufika kwa sababu hii comedy bro. Comedy ni uchekeshaji, ni kitu cha kuwachekesha watu, cha furaha. Lakini sasa mimi sifurahi kuona eti kitu cha furaha kinakuwa na chuki. Sioni maana yake. Kwa wao wanaponichukia na kunitukana, mimi ndio kwanza naendelea kuwachekesha Watanzania kwa sababu nimeletwa duniani sio kuchukiana na wewe. Nimeletwa duniani kwa ajili ya kuwafanya watu wawe na furaha basi.
Unakutana na Deo leo, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Kwa sababu Aisha kataa tusiongee. Kwa sababu Aisha kataa hata tukikutana tusisalimiane.
We
Kwa hiyo mimi nikikutana naye siwezi kuongea chochote. Tena maisha yangu.
alishasema kwamba JOL Master ukikutana na mimi tusizungumze.
Sasa hapo blaza na wewe unataka uongeze chuki, tumeshaishia hapo, ijulikane hivyo. Waandishi wa habari.
Okay, ni JOL Master. Kuna watu nilikuwa wanasema hivi kwamba yule jamaa mbona kama sio riziki kutokana na zile ambazo unazofanyaga ile baby sweet papi.
Sasa bro, ile kwa ajili ya mademu waelewe, uelewi ni mademu. Yaani huwezi kuwa, yani mademu huwezi kuwa impress kwa ile OG ule up G, lazima upige bambi hiyo. Hiyo sasa. Alafu ukirudi kwenye maisha yako unapiga G. Mi noma. Mi bro, mimi niko G. Lakini ile babi ile unavolegeza pale kwa ajili ya watoto wakuelewe tu. Basi hivyo bro.
Kwa hiyo haya yanayosemekana kwamba JOL Master kwamba wanazungumza mengi kwamba sio what up Gia.
Sasa bro, ngwambie. Yaani maneno yatazungumzwa mengi. Yaani Watanzania wakiamua kukuongea, binadamu wakiamua kukuongelea vibaya, ukina wewe ukayachukua yale utakufa kwa pressure. Mimi ninachokiamini nafanya, mimi najijua na watu wangu wa karibu ndio wanajua ukweli. Kwa hiyo mimi siwezi kukushawishi wewe eti mwanangu mimi ni jia nikakulazimisha mwanangu, kwa sababu kichaa hawezi akamwambia mimi kichaa, anakataa mimi sio kichaa. Kwa hiyo unapokataa ndio anasema ndio ukweli. Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea hilo swala, baridi unichukulie baridi baridi. Unichukulie jia jia. Unichukulie muda hapo jia baridi.
Watu wanauliza JOL Master anamchangamsha nani? Mbona tu amposti?
Demu wangu ni mimi na mimi na demu.
Mbona umposti mchangamsho wako?
Ni mwanamke wangu. Mimi na demu sasa.
Mbona?
Mimi sina demu.
Kwa nini?
Si basi tu. Changamsha tu mimi bana. Natafuta mwanamke ambaye tutaweza kuishi naye, nitaweza kuishi, nifanye naye maisha. Ila sasa mademu sasa hawapatikani sasa hivi. Wanataka, yani huwezi kupata demu fulani ambaye yani kabisa anakuelewa ile udapjia. Wengi wanapenda kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, tofauti ni moja. Mademu wanapokuja kwangu sasa hivi wanakuja kwa expectation kwamba nikiwa na JOL Master atanichekesha yule kakeni. Dada. Eti kwa JOL Master yani atanichekesha, is good on bed, yani is good good. Dada nikwambie kitu dada yangu, lower your expectation. Siko hivyo ni eti anakuja eti JOL Master atakuwa na, sina kitu cha hivyo. Usinikuzie maumbo dada yangu, njoo mimi ni JOL Master, sichekeshi. Ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo unapokuja kwangu njoo tu, yani kwamba mpende Juma Omari, usimpende JOL Master utaumia. Oh, mimi na madem.
Sasa unaambia kwamba mpende Juma Omari usimpende JOL Master.
Umeona hiyo ni point. Mpende Juma Omari, usimpende JOL Master, atakuumiza. JOL Master ana madem kibao.
Kibao wengi.
Juma ana dem.
Juma Demwana.
Juma ni mstaarabu sana. Juma ni mtu fulani ambaye humble guy. Umeona hii hapo? Au ni mademu wananiita.